Muhimu ili kuondoa kile ambacho kimetokea, lazima ushinde michezo iliyoko mbele yako tena mfululizo. Tumeanza na Prison, tumekuja na Namungo, tunaelekea sasa mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania. Kwa kweli tuna furaha kama Simba Sports Club kwenye idara zote, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na mashabiki, kwa leo kupata ushindi huu. Ni ushindi mnono, magoli matatu kwa clean sheet na mchezaji bora. We are very happy.
Rotation imefanyika katika mchezo wa leo, ni kitu ambacho pengine wanasimba watakuwa wanafurahia progression ya wachezaji wao, lakini ni kitu ambacho hakijazoeleka, hususan Simba ni timu mpya ambayo ina wachezaji wapya kabisa. Pengine nyinyi kama watu ambao mnakaa na wachezaji ni nini hasa nakiongea? Maana wote walioanza leo walionekana kuwa na performance nzuri, lakini bado Mukwala hajapick kile ambacho wanasimba wanakihitaji.
Ya, kwa aina ya ratiba tulionayo lazima ufanye rotation. Ukiwatumia wachezaji wale wale, kuna siku watanok uwanjani washindwe kucheza. Unacheza kila baada ya siku mbili, ni ratiba ngumu kweli kweli. Tena unaweza ukacheza Mbeya, ukacheza Dar es Salaam, ukaenda kucheza Moshi, si wapi huko. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo lazima ufanye rotation kubwa, na ukitazama hii leo mwalimu amefanya rotation kubwa, ni ishara ya kwamba tuna wachezaji ambao wana uwezo, kila mchezaji ana uwezo wa kuchukua jukumu sawa sawa na mwenzie, na hii ndio maana ya kikosi kipana ambao wachezaji wanaweza kuibeba timu katika mazingira ya aina yoyote ile. Leo tumeona anaanza Valentin Nouma na anacheza vizuri, haijazoeleka na sio kawaida kwa Mohamed Hussein Tshabalala kuanzia nje, lakini kwenye maslahi mapana ya rotation leo Shabana.